Kuna tofauti ya video hii hapa unayoiona na kuna tofauti ya video hii hapa. Hapa tofauti ni kwamba mmoja anatafuta ujauzito peke yake, yani ana struggle peke yake katika swala zima la kuweza kupata ujauzito, lakini mwingine yuko na mwenza wake. Na nikwambia tu safari ya mmoja huwa inakuwa ndefu sana, kwa sababu changamoto za uzazi zinaweza kawa upande wa mwanaume au ama upande wa mwanamke. Inawezekana pia umeshapima na changamoto yako ushaifahamu, lakini mwenza wako hakupi support katika kutibia changamoto yako ili uweze kubeba ujauzito. Yamkini hahitaji familia kwa sasa, na ndio maana anapuzia changamoto yako. Lakini kitu ambacho ningekushauri kabla hujatafuta tiba ya kupata mtoto ama tiba ya kuondoa changamoto ambayo inafanya usiweze kubeba ujauzito, hakikisha unawasiliana na mwenza wako, muelewane vizuri, mpate vipimo sahihi kwa wakati sahihi, ili muweze kuondokana na changamoto wote kwa pamoja. Lakini kama umeshagundua changamoto ni ipi na umetafuta tiba kwa muda mrefu, hakikisha unanitafuta ili tuweze kuondoa changamoto hiyo na wewe uweze kubeba ujauzito. Unaweza kushare video hii kwa wanawake wengine ili na wao waweze kujifunza.